The battle of the mind, vita ya mawazo. Mawazo yana nguvu sana ya kutawala mambo ya mwili. Mawazo ni jambo la kiroho sana, na ubongo ndio kiungo chake. Ngoja nimalize na mfano huu, sio mzuri sana. Nisamee kwanza kabla sijauanza. Umenisamee? Umewahi kubanwa mkojo barabarani? Yamekukuta yajakukuta? Sasa mbona mnaniangalia kama ni mimi peke yangu? Ukiangalia kushoto umebanwa mkojo barabarani, ukaangalia kulia, macho yakimwambia mawazo haiwezekani, hapa hakuna choo, mwili huwa unatulizwa na mawazo. Mawazo ndio huwa yanaamua kwamba mwili jishikilie, hapa haiwezekani. Macho kasema. Mziki uko hapa sasa. Kadi unavyokaribia nyumbani, mbona unacheka? Kumbe amekukuta na wewe usingecheka basi, kumbe amekukuta. Ulikuwa unajikausha nini sasa? Umeelewa hiyo sayansi eh? Kadi unavyokaribia nyumbani, macho yakimwambia mawazo tumefika, mawazo yanasema sasa je, tujizuie wa nini? Ole wako kama umeweka ufunguo wa nyumba mbali, tutakukuta umebana miguu mlangoni pale. Sio wenyewe, ufunguo uko wapi? Tunakuuliza mpendwa, vipi? Tunakuta unadunda tu. Wewe unafikiri nimejuaje? Yamenikuta. Morogoro kule nilipokulia hakuna foleni sana ya magari. Siku hiyo sijui walikuwa wamezuia nini bwana. Yaani nilikuwa nimebanwa mkojo, halafu foleni haiendi. Morogoro yenyewe hainaga foleni, lakini sijui kulikuwa na nini pale mbele, kwa hiyo kuna msululu. Yaani nimebanwa ile mbaya ile ya si unajua huwa inakuja afu inaachia, inakuja afu inaachia. Nimebanwa. Yaani kama kuna mtu angesema nimpe 10,000 aniondolee hiyo hali ningempa. Nikasema sijui nikojoe pale pembeni kwenye kichaka. Nikaogopa na walokole tunavyojuana, watumishi tunavyofahamika. Unaweza ukaegemea kichaka ukasikia mtumishi Bwana asifiwe sana. Unaweza ukajikataa ukasema sio mimi, umenifananisha. Kabla sijawaza vizuri foleni ikafunguliwa bwana. We, niliendesha gari kama mwizi. Nilianza kupiga honi kona ya 4 ya nyumbani, wafungue geti. Kufika mtaa wa nyumbani nikakuta geti wazi, sijui ilikuwaje geti wazi bwana. Niliingiza gari pale kama mwizi, siku zima hata engine. Nilivuta tu handbrake, nikashuka mbio. Kuingia sebleni nikakuta baba na mama wana wageni wengi. Nikasema na masalamu ya Kiafrika yalivyo marefu. Nikasalimia huku na dunda dunda, baba shikamoo, nakuja nakuja. Nilipofika chooni nikasikia kuna mtu. Amini usiamini, masikio yalipomwambia mawazo haiwezekani, mwili ukanyamazishwa. Yaani ni sayansi ya ajabu sana. Nikarudi sebleni kusalimia kwa adabu. Shikamoo baba, shikamoo mama. Vipi, mbona mbio mbio bwana, unafukuzwa? Lakini walijua, maana waliona straight nimeenda toilet. Alikuwepo mama mmoja pale amenibeba mimi nikiwa mchanga hivi, Kolandoto Shinyanga huko ndio nilikozaliwa. Shikamoo. Hey, lione likubwa limekuwa libaba, lina mandevu, lione kwanza, linaendesha gari. Nilikubeba wewe, mimi nilikubeba, ulikuwa kadogo, nilikubeba wewe.
Shikamoo, nilikubeba wewe. Badala ya kuitikia marahaba, si nikasikia bafuni komeo kempe. Unafikiri nilisubiri marahaba? Niliondoka tena bila kuaga. Maana sikio limeshaambiwa bafuni kuko wazi. Sayansi itaharibika hapa haraka. Potea. Usisubiri marahaba ya Kiafrika. Lakini kama mtu bafuni pale angefungua kimya kimya, sikio langu sebuleni lisisikie kwamba bafuni kuko wazi, ningemaliza ile salamu ya Kiafrika. Lakini ile kujua tu, ile kujua, mawazo yalipojua tu kwamba kuko wazi, sayansi ikarudi. Tuseme wote, nguvu ya mawazo. Sasa umeona mawazo yalivyo na nguvu upande wa mwili. Kuna watu hapa mmefukuza wateja kwenye biashara zenu kwa sababu tu ya unavyojiwaza tu, unavyoamka asubuhi, hata unavyotembea kwenda kwenye biashara, unaona kama yani huna mamlaka, huna nguvu ya kumiliki na kutawala. Yani unaenda tu kama vile, mpendwa, vipi, wapi? Naenda kwenye biashara bwana. Biashara inaendaje? Tunajaribu jaribu, tunajaribu jaribu. Yani una mawazo ya kujaribu jaribu. Ndivyo inavyokuwa siku yako yote, unaishia kujaribu jaribu. Ajionavyo mtu nafsini mwake, anavyojiwaza ndivyo anavyotengeneza kuwa yake. The battle of the mind, vita ya mawazo. Sasa ukishajua mawazo ni jambo la kiroho kiasi hicho, huwezi puuza kutakasa fikra, ubongo, kichwa. Bandika mkono kichwani kabisa na kuombea mawazo yako. Tunaenda pamoja, watoto wa Mungu. The battle of the mind, vita ya mawazo. Mawazo yana nguvu sana ya kutawala mambo ya mwili. Mawazo ni jambo la kiroho sana, na ubongo ndio kiungo chake. Mawazo ya kufeli, mawazo ya kushindwa, unajiona mbaya, kumbe mzuri. Na kadri unavyojiona mbaya, ngozi inazidi kumong'onyoka. Lakini ukibadilisha unavyojiona, afya ya uso inarudi. Apewe sifa Yesu.